Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kupitia tumekutana kuna zote ambazo tuende kimtandao ya kijamii. E bwana, tupo hapa na madada Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady bana ameamua kuwavaa wale wote ambao wanakuwa wanamuongea, wanamfuata DM, wanamwambia kwamba oh, Zari the Boss Lady bana, jiheshimu, huu ni mwezi Ramadhani. Zari the Boss Lady bana, mwacha kuna sikiliza manyimbo ya Diamond. Unajua nimetoka kuletea habari, alikuwa ndani ya gari akiwa anasikiliza wimbo wa My Baby, wimbo kwake Diamond Platnumz, wimbo ambao unafanya vizuri, licha kuwa promotion yake inakuwa ni ndogo sana. Diamond kama vile hajafanya promotion, ameamua tu kuikaushia ili iweze kutembea yenyewe. Sasa kuna watu ambao wanamfuata Zari the Boss Lady DM, wanamwambia huu ni mwezi Ramadhani, inabidi usisikilize manyimbo ya dunia. Lakini pia Zari akamwambiaje, kama wewe unajua ni mwezi Ramadhani, wewe unaenda kwenye mitandao ya kijamii kufanya nini? Kwa sababu kama unajiona wewe ni mwema, ni bora ukafocus tu kwenye dua, ukasali sana na sio kuanza kuongelea maisha ya watu. Kila mtu ana maisha yake na kila mtu atahukumiwa kivyake. Wewe kama unajiona ni mwema, huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, fanya kitu ambacho kinahusiana na Mungu. Unapoingia kwenye mitandao ya kijamii bado tu unakosea, kwa sababu sio sehemu sahihi. Wewe kama una swali, swali sana, omba dua sana, na sio kuanza kusema kwamba oh, mara Zari unakosea, mara Zari unaishi maisha ambayo sio wakati mwezi Ramadhani huu. Jamani, anakwambia muacheni, kila mtu ana maisha yake. Kwa hiyo kila mtu aishi kwenye njia zake. Kama unajiona wewe upo sahihi, basi ni wewe, lakini yeye ndio hivyo. Tukuwekea video uweze kuiona na uweze kumsikia Zari the Boss Lady akiwajibu wale wote ambao wanakuwa wanafuata DM wakimlalamikia kwamba Zari, haya maisha sasa hivi unakaa, unaanza kusikiza manyimbo wakati mwezi Ramadhani, inakuwa sasa hivi usikilize mawaidha ya Allah, usikilize mawaidha ambayo yanakubadilisha wewe kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo manake wenye makasiriko hao ameweza kuwajibu Zari the Boss Lady, muache. Anasema jamani, kila mtu ana maisha yake, apambaneni na hali zenu. Tuangalie kwanza video ambayo Zari the Boss Lady ameweza kusikika akiwaambia wale watu wote ambao wanafuata DM kwamba aache kusikiliza nyimbo za dunia.
So I want to talk about people who are in my DM who think they are the holiest of the holiest of the holiest, right? Oh, you're not supposed to be listening to that kind of a music. It's Ramadan. The question is, what are you doing on the internet? What are you doing going around looking at people's content? Being on the internet in Ramadan exposes you to things that your eyes are not supposed to see because you are fasting. So why are you on the internet going through my things or anybody else's things? Because you are very holy. You are supposed to be sitting at home the whole day praying salah, making dua and nothing else. Just in one place, just sitting there. Listen, listen. God is not going to judge us by what you are saying, because you think I'm doing wrong, but you are doing the worst, honey. You're doing the worst. You're doing the most. So let my heart speak. Let God decide if my Ramadan is accepted or not. Not you, honey.
Kama tunataka kumsikia huyo anasema kwamba Zari amewajibu kwa kuwachamba watu wote wanaofuata DM na kumwambia kwa nini anajirekodi akiimba nyimbo za Diamond kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini anafanya hivyo? Wanasema kwamba sasa saa wewe naye unashindwa kutafasiria ndo nini? Wanasema kwamba anasema au wanaosema hairuhusiwi kujirekodi ukiimba, kwa nini wanachukua simu na kuingia kwenye mtandao muda huu si huo muda ambao wanaingia kwenye mtandao, kwa nini wasitumie kukaa ndani na kusali pamoja na kuomba dua? Si umeelewa? Wanasema kwamba mwana umetafasiri kidogo wakati anaongea sana. Wanasema kwamba anachoka kuandika mimi, kwa hiyo naomba uelewe tu hicho. Ameandika, ameongea vitu vichache, ameongea vitu vingi, lakini kifupi ndo hivyo. Wasema anajiua. Najua hiyo, mbona mkishindwa mahali mnasingizia kuchoka? Badilika sana kijana. Wasema kama very good question. Waambie Zari the Boss Lady, Mwenyezi Mungu pekee ndo anaweza kumjaji na anaweza kumjaji mtu na sio wao, kwa sababu hakuna binadamu aliyekamilika. Zari the Boss Lady pia anasema hivyo kwamba hakuna binadamu ambaye kakamilika. Kwa hiyo nyie mnaosema kwamba mara Zari anakosea, mara Zari si inakuwaje mwezi wa Ramadhani inabidi ukae uanze kufanya tafakari, ufanye tafakari kubwa juu ya Allah, na sio kuanza kujirekodi mavideo. Wewe mwenyewe unaingia kwenye mitandao ya kijamii kufanya nini? Kwa Zari anakuuliza wewe shabiki ambaye unaingia kwenye mitandao ya kijamii kuanza kumuongea, kumkosoa Zari the Boss Lady. Wasema sasa kwamba hili litakuwa linapasha hadi misuri. Wasema kwamba jaji wasema anapenda kuongelewa huyu dada Nani aliyemtumia DM za kumwambia hivyo? Huyu naye ni muongo sana. Zari the Boss Lady tunajua waga ni muongo mno, anatumia tu page yake ya Instagram kuaminisha watu. Kuna watu wanamfuata DM wakimsumbua, lakini hakuna kitu kama hiko, hajafuatwa na mtu yeyote. Sema anatafuta kutrend tu, anatafuta kuongelewa kwamba Zari the Boss Lady hajafuatwa sehemu yoyote wala hajafuatwa sehemu yani manake ameamua kutafuta kutengeneza story ili aonekane wamemfuata DM wakimshambulia kwamba asisikilize nyimbo mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, atakuwa asikilize mawaidha, asikilize nyimbo za dini tu, asikilize vitu ambavyo vinaendana na mwezi huu na sio kusikiliza nyimbo. Wasa kwamba hafungi huyo, kaweka kucha, kaweka na makope. Watanzania ishini na maisha yenu, kila mtu afanye kila ambacho anakiamini na sio kumwingilia Zari the Boss Lady kwenye maisha yake. Achaneni naye kabisa, maisha yaendelee kama kawaida. Wasema kwamba wambea oe, naona sasa mmekutana nacho cha uso. Tatizo mna vielele sana, mnajikutaga nyie mnajua maisha ya watu kuliko wao wenyewe wanavyojijua. Wasema kwamba hiyo itakuwa ni shabiki ya Konde Boy, mbona alivyocheza Single Again hawakubwabwaja? Leo hii kaimba kasikiliza wimbo wa Diamond, mnakuja kwanza kukosoa, au ni mashabiki wa Konde Boy? Wanasema kwamba hii kila mwaka Zari anasema haya maneno, kila mwaka anasema haya maneno. Yani mwaka jana kwenye mwezi Ramadhani alisema, mwaka huu pia amesema. Kwa hiyo manake pia huenda watu wanakuwa wanamsema kila mwaka. Last year walimsema, huu mwaka wamemsema kwa sababu pia anafanya hizo mambo. Wanasema kwamba huyu mbaba wa Mbagala hapo kafata nini? Wanasema kwamba nyie mnatafuta nini kwenye intaneti? Zari namba 1, wambea vielele mmekomeshwa, mna bado mnaongoza 0, Zari anaongoza goli 1. Wanasema kwamba acheni au Juba naye. Wasema kweli mtupu jamani, baada ya kuona mama NJ alikuwa na Mondi na bado akawa hana time, Diamond akawa hana time naye, imebidi aanze kusikiliza nyimbo za Diamond ili aweze kutrend kidogo. Na ameona trend, ameamua kuja na gia ya kwamba kuna watu wanamkosoa kwenye mitandao ya kijamii. Wasema miungu watu jamani, wanasema kwamba we huu wimbo haukuepeki jamani, kwa ajili ya umpendaye. Zari anasikiza wimbo huu mwezi huu wa Ramadhani kwa sababu ya Diamond anampenda sana. Kwa hiyo mwacheni tu wasikilize nyimbo hiyo. Wasema Ramadhani anaichukulia kiwepesi, ila mimi ni si Muislamu, ila mimi simlaumu. Tazameni background yake tu, anaishi sana kizungu. Sasa hilo jambo ni dogo kwake kucheza wimbo. Wasema tit for tat. Wasema hii kila mwaka Zari anasema hayo maneno, yani kila mwaka lazima aseme kwamba kuna watu wanamDM wanamtukana kuhusiana na mambo ya kujiachia kipindi hiki cha mwezi Ramadhani. Kwa hiyo mimi nahisi huwa anatengeneza tu story jamani, hakuna ukweli wowote. Wasema akikimbia nyimbo za Diamond ni kosa, ila za wasanii wengine akikimbia, akijiimbia au akikimbia. Wasema kwamba lakini nyimbo za watu wengine hamna kosa lolote, ila walimwengu. Wasema true kabisa mama, waambie hadisi ya kujifikirisha, lakini acha tu, acha wakuongee, lakini wewe ni mkubwa kuliko wao. Watasema sana na watasubiri sana. Wewe ni zaidi ya msanii, wewe ni mkubwa mno, wewe ni king na kukubali na kupenda pia. My queen Zari the Boss Lady. E bwana, hizo ni comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndapo jaa akibless. Usisahau kulike na comments ili uweze kupata taarifa nyingi kabisa ambazo sisi kila siku kila wakati tunapita nazo. See you